Kwanza kabisa lazima tujue kwamba utumiaji wa madawa ni ugonjwa, na ugonjwa ni ugonjwa wa akili, brain.
Mhm. Mhm.
Sio, haimaanishi kweli mtu hataki kuacha.
Mm.
Watu wengi watakuacha, lakini ni ngumu kwa sababu akili yake inamshinda nguvu.
Mhm.
Tunasema ati walio wengi wanasema ati ni mtu hana moyo, si moyo.
Mhm.
Ile imeshika moyo, akili, fikra, kila kitu. So huu ni ugonjwa, ugonjwa wa matibabu.
Okay.
Ugonjwa wa matibabu. So ikiwa mtu kuna matatizo yale, ni muhimu apate treatment. Na treatment itafanya kazi.
Mm.
Ni kuwa kama sisi pale kwetu Mewa Kisauni tuko na dropping center ambayo ndio ofisi yetu, tunafanyia assessment kwanza, kuangalia matatizo yako vipi. Kuna baadhi ya watu watakana watumie dawa kwanza ili wapate kupata kuzuia zile depression, msongo wa mawazo.
Mm. Mm.
Mtu kuna msongo wa mawazo utamsaidia vipi?
Mhm.
Umwambie tu acha hivi hivi, si rahisi kumwambia mtu acha, ni mpaka apate matibabu, apate aone watu wenye ujuzi. Kuna ma psychologist, kuna ma psychiatrist wengi Mombasa, Coast General pale wako, Potrizi wapo, unaona?
Mm. Mhm.
So wapo baadhi ya watu ambao wanasaidia, japokuwa gharama zake ni ziko juu, ziko juu sana gharama za kutibu watu ni, lakini kama Coast General pale unakwenda ni rahisi, nafuu kidogo.
Mm. Mm.
Na madawa yake pia kwa ghali. Na pia mtu kutumia dawa nyumbani ni ngumu. Kuna yule Mama Amina kule yuko na nini yake, yuko na center yake, facility yake, lakini sasa shida siku zote kumejaa watu wengi, hata imezidi, waiting list ni ndefu.
Facility, naam.
Unaona?
Subhanallah.
So matatizo ni mengi sana. Ni sisi tufikirie pia kufungua hizi zaidi hizi. Na si hilo tu, tusiangalie hawa tu.
Mhm.
Unaona watoto, baadhi ya hawa wanatumia madawa pia wako na watoto.
Mm.
Wanawake wako na watoto, mtu wa watoto na mimba hautampeleka wapi?
Mm.
Mtu atumia dawa hana pahali pa kulala, ana mimba.
Mhm. Mhm.
Akishazaa ampeleka wapi mwanae?
Mhm.
Ana watoto wengine wadogo wadogo.
Wengine wanamsubiri. Mm.
Watoto miaka 12, 10, yeye ataka mgoka. Atawauza watoto.
Mhm.
Na watu wengine watake advantage ya wale watoto wadogo.
Kweli?
Unaona? Ni mambo ambayo tunayaona yako mengi sana.
Mm.
Tutapeleka wapi? Je, kuna mahali Mombasa ya kuweza kuangalia hawa watoto ambao wazazi wao watumia madawa ya kulevya?
Okay.
Hakuna mtu. Wazazi hawana. Kuna baadhi yao sio hapa pia kutoka nje, lakini watoto wadogo wadogo wanakuwa street children.
Mm. Mm. Na wameongezeka sana.
Wameongezeka.
Mm.
Wacha kuwa ni hawa ambao kutoka bara. Wetu pia wako wengi wa humu humu, watoto wetu, na wako na familia zao, lakini watu hawana nao.
Mhm. Mhm. Kweli.
Hawasomi shule, watakwenda wapi?
Watazunguka tu.
Wanaka na mama zao, zile tabia za wazazi wao ndio wanaziona. Mtu ana mtoto mdogo kuanzia akiwa miaka 2 3, amuona mamake kwa kichochoro aingia na mwanamume. Wafikiri mtoto anajifundisha nini?
Mhm. Mm. Subhanallah.
Ni mambo ambayo yako tunayaona. Wafikiri mtoto utambadilisha vipi ikiwa tabia sio kwa vile? Sisi kama Waislamu, nasema kama sisi Waislamu, maana wako Waislamu wengi.
Mm. Mhm.
Je, watoto tuwafikiria vipi?
Mm.
Watoto hawajasoma hata madrasa, mtoto hajaenda sasa shule. Na wako wengi, mama za mwana watoto watatu wanne, hata ukampeleka boarding, ile behavior aliyojifundisha kule na wazazi wake, wafikiria atakuwa anajifundisha kule?
Subhanallah. Inakuwa ngumu kuweza kubadilika.
Ngumu sana, ngumu sana kubadilika.
Mm.
So matatizo ni mengi, lazima tuje pamoja tuangalie tuwasaidia vipi. Tusiangalie tu kujenga msikiti kila idi ni 10, msikiti, msikiti. Kuna mambo mengi.
Mm.
Hawa hata kama kusaidiwa wapate mahali pa kuangaliwa. Kuna hizi za children's, sasa hivi serikali wanasema wanazifunga kwa sababu inarudi hao kwao. Mtoto unamweka pale, unamweka mwaka mmoja, mwaka miwili, akitoka atakwenda wapi? Hata tunawarejesha wengine, sisi tunafanya kazi nao, tunarejesha kwao, kama Nakuru, kama ni Bungoma, lakini wafika kule watakaa wanarudi huku.
Mm. Mm.
So matatizo ni mengi sana, lazima tunataka na resource. Sasa tuwajengee watu, tuwafundishe hawa street children hao.
Mm.
Kwa nini serikali hapa tukawajengea mahali hapo wanapokuwa wakajengewa nyumba sasa wanalala, na kuna mahali kujifunza kazi za mikono, wanajisaidia, wanakuwa walikuwa wadogo, leo ni watu wazima.
Mm. Kweli.
Makadara pale wakitia watu kabari, tamlaumu nani? Tuseme wabaya, sisi tumefanya nini?
Mm.
Sinyoshe wale vidole. Je, sisi tumefanya nini sisi kama community?
Kweli. Mhm.
Matatizo ni mengi, lakini lazima tuanze mahali.
Mm.
Tuanze mahali.
Okay.